Yes, asante baba. Kwa majina naitwa Sandra Kamethino Ntwara, PO Box 437, Kamikole 1, Ankalone Sublocation, Ankamia District. Na leo tuko hapa kama youth wa Meru as the chairman of Meru Youth Forestry Association ama Afforestation.
Yes.
Tunakubali sana venye Ruto walisema youth wapande miti na kazi mtaani ikwize, because hapa Meru as a whole tunapenda miti.
Eh. Eh.
We like trees, big trees.
Mm.
Yeah.
Eh.
As you can see, Meru is full of trees.
Yes.
Talk of Nyambene Forest, talk of Kirimara, talk of everything. Yani sisi tunapenda miti na ndio maana leo tunasema ya kwamba miti ni mzuri na tutapanda. Sisi wa Meru tunapenda miti
Kwanza ile refu nono inatoanga bao mzuri sana.
ile refu nayo tunapenda. Saa hii sisi tunataka kusema ya kwamba miti inakuanga mzuri, maana kukiwa na miti mingi ikipandwa katika masimo inaleta mvua, kiangazi inaisha. Na kwa saa hii tuko na miti tayari, tayari miti iko mingi sana. Miti ni mingi, ni mikubwa, ni mirefu, ni minono, ni mieusi.
Hata saizi mnaona hapa kuna miti zingine mingi sana. Kama hizi mnaona huku njunjuu hizi.
Hizo ni miti.
Hizi ni miti karibu saba.
So sisi nataka kuambia His Excellency the President, sisi kama youth we are ready as Meru region kupanda miti. Mimi kama huyu dadangu hapa ako ready kuniazima simo yake nipande mti, kwa sababu with miti hatuwezi kuwa na shida kiangazi kama ambayo imekuwa.
Yeah.
Unakuwa sasa huku yani wasichana wa Meru wanapenda miti,
Wote.
Wamama pia.
wamama wanapenda miti.
Wote. Wote.
Unafikiria wanatoanga kuni wapi?
Sisi kama wasichana wa Meru lazima tupande miti kwa wingi juu tunataka hiyo miti ili tutafute kuni hapo.
Yes.
Asante sana.
Yes.
Wasichana wale wanauza kwa soko wanapenda miti kwa sababu ya kivuli. Miti inaletanga kivuli.
Exactly.
So ndio maana tuko hapa tunasema watu wa Meru, we are very thankful.
Yeah.
We are very thankful and ready.
Yes.
Sana sana ukiangalia milima ya Meru, Meru unakuta mlima iko hivi, mlima ni unyevu unyevu. Yaani ukiangalia tu mlima inataka mti isikunje sipandwe.
Kule ground ni slippery, iko wet. Kumenyesha vizuri.
Unajua kitambo kama mimi nimechimba masimu mingi sana. Zingine nilikuwa na simba hata na vindole nikiwa mtoto, zingine na simba hadi na miguu, zingine na simba hadi na panga. So in zote masimo ni mingi na zinasimbangwa in very different order. Unapatanga hiyo? So ndio maana tunasema saizi hata tukiletewa hizo miti tunataka kupanda saizi, sisi tutazipanda vizuri sana bila mambo mingi. Na mimi nasema kama for example kuna shamba nilikuwa nimesimbanga masimu mbili tatu.
Sisi
Nikasima simbo ya mbele mbele, nikasima simbo ya pili nyuma. Na hiyo simu mbele ilikuwa mbele ya nyumba, ingine nyuma ya nyumba. Sasa nilikuwa nimesimbanga simu ya mbele na nikasimba simu ya nyuma. Na hiyo simu yote nilikuwa nimesimbanga simu ya mbele ya nyumba na ingine nyuma ya nyumba. Na mimi naona nikienda kwa hizo simu nipande miti tena, mimi najua hiyo nyumba itapata kivuli mzuri sana.
Ndio ile maji inatoka pale kwa nyumba inamwagikia ile mashimo. Ile mashimo iko na maji.
Alafu mahali ambapo kuna pandango miti kuna mazao. Huwezi panda mti ukataka kukosa mazao. Hata ukunje ukute ambaye ardhi ni nyevu nyevu na ni mbareni, upande mti unyevu unyevu unaisha na mazao inakunja. Why do you think Meru likes miraa?
Na unajua hata kuna miti ukipanda unangoja miezi 9 uone mazao. Mti kama avocado.
Avocado.
Avocado ukipanda miezi 9 uko na avocado zako.
Ile avocado has.
Hiyo ukipanda namna hiyo miezi 9 uko na mambo yako.
Mimi nataka kusema hivi, tusigojee kunyeshe tupande miti.
Ndio maana tunasema yes. Yes.
Ujue kukinyesha miti haipandikagi.
Haipandikangi kukinyesha.
So tupande miti saa hii kuna jua.
Yes. Saa hii kuko na kiangazi tupande mti kwa sababu mti tukingonja kunyeshe haiwezi pandika.
Eh. Mm.
Yes.
Simo inakuanga na unyevu unyevu,
Iko na maji mingi
Eh.
maji mingi.
pale.
Unapanda mti inatokea juu.
Unatokana na mti, mti inatokea juu.
Na kwanza unaona kama hiyo simu nilikuwa nimesimbanga nyuma ya nyumba, hiyo simu inakuanga na matope mingi sana. Kuna vile unaendanga hapo unaweza ingia vibaya, utoke mguu yako itoke na sasa inabidi kwanza ufanye fanye hivi mguu ndio matope itoke.
Na ndio maana tunaambia national government we are ready, they give us the disbursement of money. Tuko tayari kufundisha Watu kupanda mti hapa Meru. Yes, kuna watu wanapandanga mti kwa ardhi ambaye ni mbaya.
Yeah.
Tunataka kuambia unapanda mti kwa simo ambaye ni mzuri, simo munono, simo ambaye iko na fertilizer, iko na iko hiyo ina, yani kuna zile simo ambazo ukiweka mti huwa inaishika vizuri. Unakuta hiyo mti haikai hivi na upepo ianguke. Kuna simo refu ambazo mti lazima ikiingia inaingia ikipiga kona.
Na ile
Mti kama Mungiliferia inatakanga simo ambazo ni mzuri. Mti ya miraa inatakanga simo ambayo ni konde.
Ndio hiyo mti ikuwe firm.
Sasa ndio ikuwe firm. So miti iko hapa, ni sisi wa Meru tupatiwe tu go ahead na tuanze kupanda miti.
Na zile simo mzuri sana, ukitaka kupanda mti vizuri, ile simo mzuri ni ile iko karibu na sewage. Kwa sababu sehemu ambazo ziko na sewage ziko na nini? Ziko na mbolea mingi. Ziko na mbolea mingi. Sasa simo ukipata iko karibu na sewage, usipanda kwa sewage, panda kwa hiyo simo.
Hapo ndio.
Ukipanda kwa sewage miti itakauka. Unapandanga hapo kando. Ukipanda hapo kando sasa mti itagrow ikinyonya nyonya pale.
Na sisi katika hii msitu ya kama unaenda pande ya nini, pande ya Song Ground, kuna watu tumesikia wanakata miti na power saw. Tafadhali kazi ya kukata miti ya watu wa Meru tuliachia watu wa Nyeri.
Yes.
Watu wa Nyeri ndio wanakatanga miti kabla hata haijafika na miti haijakuwa mkubwa. Sisi watu wa Meru tunatakanga miti iendelee kukua kubwa.
Yes.
Na mti ikikua kubwa, watu kama KPLC watakuja, watu tutapata income.
Wanataka mti
Mti ikikuwa kubwa, utakuta hawa mama wa area wamefurahia. Miti ikikuwa kubwa, unakuta ya kwamba yani the Meru is happy at all. So I want to ask every youth of Meru na at large, hata huko nje,
We follow the presidency directive.
Tupande miti.
Tupande miti. Hata kama simo sio yako, panda.
Wewe panda.
Hata kama simo ni ya wenyewe, panda.
Panda.
Hata kama simo umeenda ukapata kwa barabara, panda. Hata kama simo umepata nje chimbo kabisa, chimbua upande. Unapata? Itumie ile turu unaona. Bora mti ipandwe.
Kwa sababu hatutaki kiangazi kama hii tena. Mahali ambapo hatuwezi panda miti sana ni mashule.
Yes.
Kwa sababu wale watoto Hawatapata playing ground na huko tayari miti imepangwa.
Hawatapata playing ground.
So tumesimama hapa as the chairman and my friends, miti ambayo tumesema tutapanda, tutaipanda.
Yes.
And come sunshine, kiangazi haitawahi patikana tena Meru. Ng'ombe zetu hazitawahi kufa kwa sababu tunapenda miti.
Kwanza sisi wasichana wa Meru tunapenda miti strong, miti mirefu.
Yes. Yes. Hiyo ni ukweli.
Hatutaki kitu fupi. Tunataka kitu ukiweka kwa mchanga haifunikwi na mchanga.
Yes.
Tunataka kitu mnono, kitu mweusi, kitu
Kitu imekomaa. Yes.
Ikiwekwa kwa simo unasikia imeingia kwa simo.
Imeingia, imetulia, haiendi sideways, sijui nini.
Ukiachilia hivi
Kitu strong.
Yes.
Ndio hiyo.
Mti hata ikipandwa haingii kwa shimo alafu inalegea.
Ndio.
Yeah.
Na tunasema hata serikali kuna hii miti, for example hii ya ndawa inaitangwa mwarobaini. Sisi tunataka tuongezewe, tuletee hata kama ni 300. Unaona? Kitu ambayo unaona tutakuwa at least hesabu inaenda Yeah.
Yeah, inaenda juu kidogo. Thank you very much, members of the press. Itukuiboya sana nontu bwa mantu. Kana kwi muntu ungi wina ntu gia kuuga?
Mimi niko salama.
Sawa, sawa.
Mimi niko chonjo. Pelekeni hizo habari.
Muti unajua inafanyanga hata mtu anakuwa anajisikia ako na nini?
Nako nasikia.
Yeah.